Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Ni kwamba sisi ni taifa tulikuwa tumetawaliwa na ukoloni, ulikuja na mbinu nyingi tuweze kutawaliwa kwa urahisi, nayo ni kuua kabisa utamaduni wetu, tusijijue, tusiwe na heshima, tusiwe na utashi wetu, tuwe kama mashine. Sasa tumejitawala, lakini sasa hivi tunakabiliwa na tatizo kubwa lingine la utandawazi, pamoja na maendeleo makubwa sana ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Leo hii mtoto mdogo tu kwa kutumia simu anaona mambo mengi sana ya dunia, na anaweza kasahau kabisa kwamba tuna utamaduni wetu, akaiga utamaduni wa nje, kama hakuna juhudi za makusudi za kuhuisha na kudumisha utamaduni wetu kama ambavyo wenzetu wa Tulia Traditional Dances Festival walivyofanya. Kwa hiyo sisi tunawatia moyo Watanzania wote, asasi mbalimbali kufanya kama ilivyofanya Tulia. Nafurahi sana kwa mfano mkoa wa Mwanza wana hii sherehe ya Bujora ambayo nayo ni sherehe inahudhuria kila mwaka, nayo ni kwa ajili ya kudumisha utamaduni wetu. Tuna wenzetu Chamwino wana sherehe kama hii muda mrefu sana, nao ni kudumisha utamaduni. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii ni furaha sana kwangu kwamba tumeweza kuwa na kitu kama hii kwa mikoa kanda juu kusini.
Asante sana studio DJ Poison, sound engineer DJ Poison, kamata kidogo, kuna mahojiano yanaendelea pale, alafu utaendelea kazi yako Murwa.
Ni muhimu sana tukumbuke Watanzania, Mwalimu alikuwa anaona mbali sana. Ndio maana nimesema mara tu baada ya uhuru, wizara moja ya kwanza aliyounda ilikuwa Wizara ya Vijana na Utamaduni wa Taifa.
Lungwe wameipenda kazi yako na unajua kutakuwa na mkesha hapa, kwa hiyo hamna kulala. Hii ni burudani kwa kwenda mbele,
Kwa nini?
ni ndani ya Tulia Traditional Dances
Kwa sababu Mwalimu aliamini kabisa kwamba taifa, kwa maneno yake mwenyewe, lisilo na utamaduni wake ni taifa mfu lililokufa, halina utashi, halielewi inakwenda wapi, inakuendeshwa tu.
Festival 2018, tuenzi utamaduni wetu. Sasa tuwakaribishe viongozi wengine, tunaweza tukawa tunakwenda mahali pale.
Kwa hiyo huu ni muda ambapo kwa kweli Watanzania wote tukazanie kufufua utamaduni wetu. Na utamaduni sio tu burudani kama sasa, lakini vile vile ni chanzo kikubwa sana cha ajira na vile vile pesa. Sisi ni nchi ambayo iko nyuma sana katika utalii wa utamaduni. Afrika Kusini imetoa takwimu ni wa 19 duniani kwa kupata pesa nyingi kutokana na utamaduni, lakini sisi ni wa 89. Haiwezekani, tuko mbali sana ya Afrika Kusini, lakini hatujajiuza sawa sawa. Lakini mwanzo wetu ndio huu. Juhudi kama hizi za Tulia, juhudi za wengine kama nilivyosema Bujora, Mwanza, juhudi kama zingine za Chamwino na zingine nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi nchini kuchipuka, tunaziunga mkono tuweze kurudi katika reli.
Ujerumani wametoa fursa sasa labda ya kuwaalika watamaduni wa Ujerumani kuja nchini Tanzania. Labda sijui unazungumziaje, serikali imejipangaje sasa juu kupokea ugeni?
Sisi tunafurahi. Sisi kazi yetu kama serikali ni kufacilitate, ni kuwezesha na kuweka mazingira mazuri masuala kama haya yafanyike. Sisi tunafurahi kwamba wanakuja kwa mwaliko wa Tulia Traditional Dances Festival, waje Wajerumani muwaone wenzetu. Kwa sababu mimi nimekaa Ujerumani miaka kadhaa nikisoma kule, sijui kama mtakiona cha ajabu sana. Ndio maana wenzetu wanavutika zaidi kuja huku kuona, kwa sababu ya maendeleo ya kasi sana ya viwanda na teknolojia. Ule utamaduni asilia umeshapotea kule kwa wenzetu. Sasa utamaduni gani unapiga tarumbeta ya kisasa au organ? Sasa ndio hayo sasa. Lakini sasa sisi tunataka kupoteza hata kile kidogo ambacho Mungu alitupa, na ndio maana nawapongeza sana na vile vile nawaheshimu sana ndugu zetu wa Kimasai kwamba wameweza kulinda utamaduni wao kwa asilimia zaidi ya 99. Ila wengine tumepoteza poteza sana, lakini hatujapoteza kila kitu. Huu ndio muda wetu wa Tanzania kukaa sawa na kuweza kuhuisha na kudumisha utamaduni wetu.